Uzinifu, huna amani, madhara ya zinaa, magonjwa. Dada mmoja ameolewa, alikuwa hajawahi kutenda tendo la ndoa, alijiwekea nadhiri kwamba mimi mwili wangu hauguswi na mwanamume yoyote mpaka niolewe. Kweli dada akaja akaolewa, wamepima na yule mwanamume, wameingia kwenye ndoa. Mwaka wa kwanza wamepata mtoto tayari, na kliniki walienda wote kupima. Mtoto ana miaka 2 3, anashangaa mwanamke ajisikii vizuri, kwenda kupimwa, ameonekana ana virusi vya ukimwi. Wallahi yule dada anavaa juba na nikabu, ananipigia simu, alichukua namba yangu TV Imani, ananipigia simu analia, anasema, "Dimoso, maisha yangu sijawahi kuziniwa, niliweka nadhiri mimi tendo la ndoa kwa mme wangu wa nini jamani, lakini bahati mbaya leo naambiwa na ukimwi. Kinachoniliza silii kuhusu ukimwi, ila ninalia mimi navaa juba na nikabu, socks, gloves, nitawezaje kwenda dirisha la dawa kukinga vidonge na wagonjwa wa ukimwi?" Wengine mlijitunza mnavaa juba na nikabu, kumbe wanaume vicheche. Inauma, inauma, wallahi inauma, wallahi inauma. Umeweza kuvaa juba, umevaa nikabu yako, umetunza heshima yako. Mume aliyekuoa hajui thamani yako, mume kicheche lazini kwa kupeleka kesi umebakia unalia wakukupangusa.